Kwa mujibu wa taarifa walioitoa hii leo, wawili hao walikamatwa walipokuwa wamewasili nchini Tanzania kuhudhuria kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Wanadai kwamba wakati wa kizuizi hicho waliteswa, kudhalilishwa na hata kunajisiwa na maafisa waliowakamata. Wanaharakati hao walizuiliwa kwa siku kadhaa katika eneo ambalo halijabainishwa kabla ya kutupwa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania wakiwa katika hali ya kudhoofika kimwili na kiakili. Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire sasa wameapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya serikali ya Tanzania wakilalamikia ukiukaji wa haki za binadamu na matumizi mabaya ya mamlaka.
I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of almost a panic attack because always my fear was being tortured. I always thought, I wish the day they get me, I have poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do.
And then they told me to turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this, they're teaching me a lesson. So I'm stuck naked, they turn me around, say your name, your wife's name, your kid's name, where do you live, where do they go to school? I'm naked. And they removed the blindfold and said, now, so when I'm answering these questions, when I turn around, they are just threatening me. So when they're abusing me, they're saying I should feel good and say thank their president for doing that to me. Like, sema asante sana, asante sana.
Tukio hili limeibuka wakati ambapo tayari kuna sintofahamu ya kidiplomasia kati ya mataifa hayo jirani kufuatia visa vya wanaharakati wengine kuzuiwa kuingia nchini Tanzania. Miongoni mwa waliokataliwa ni kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua, aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya Willy Mutunga, mwanaharakati Hanifa Adan pamoja na wageni kutoka shirika la sheria la Afrika Mashariki. Serikali za Kenya na Uganda bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu madai haya, huku mashirika ya haki za binadamu yakitoa wito kwa uchunguzi huru na wa haki kufanyika mara moja.
We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Jurists, foreign embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively. The time for silence is over. Stand with the people of East Africa.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.